Tena mtazamaji, na ulikuwa naye Aclaim Kumbata katika kipengele cha kwanza kabisa cha Yasemavyo Magazeti. Yeye amekusomea vichwa mbalimbali vya habari vilivyojitokeza katika magazeti yaliyotufikia hii leo studioni, na hapa ni sehemu ya Jahara ambapo ni kipengele cha kwanza kwa maana ya Jahara sehemu ya kwanza, na leo tutazungumzia umuhimu wa kutambua vipaji vya watoto. Kwa nini umuhimu wa kutambua vipaji vya watoto? Kama utakumbuka, wiki iliyopita tulikuwa na mkurugenzi kutoka taasisi ya Thamani Yangu. Wao walikuwa katika maandalizi ya shindano la kutambua vipaji vya watoto, yani kwa kimombo wanaita Children's Talent Discovery. Shindano hilo sasa lilifanyika siku ya Jumamosi tarehe 5 na mshindi aliweza kupatikana, na hii leo watatuambia mengi yaliyojiri siku ya shindano, lakini waliona nini na walitambua labda umuhimu gani wa kutambua kipaji cha mtoto mapema. Lakini leo tuna nyongeza ya mgeni ambaye ni katibu mtendaji wa taasisi hiyo, Bi Zainab Mziray. Karibuni sana katika studio za Mlimani na karibuni katika kipengele cha Jahara, lakini pia tunafurahi kuungana nanyi.
Asante sana.
Asante sana.
Kwanza hongereni kwa kazi, hongereni kwa kuandaa shindano kubwa namna ile. Bila shaka lilikuwa shindano la aina yake.
Yeah, kweli.
Yeah.
Lakini kabla hatujasonga mbele, mtazamaji, leo ni siku ya kuzaliwa ya Bi Zainab Mziray. Tulitamani sana tumuimbie wimbo wa Happy Birthday kumtakia heri na fanaka katika siku zake za maisha. Zainab, sema neno kidogo kabla hatujaanza kipindi.
Kifupi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kufikia siku kama ya leo kwa mara nyingine tena nimeongeza mwaka mwingine, kwa hivyo kwangu mimi ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Haitakuwa mbaya kama katibu akikuimbia hata wimbo wa Happy Birthday.
Katibu bosi wangu mkurugenzi.
Yes, boss, mkurugenzi.
I wish you a very happy birthday, Zainab.
Kimombo hicho, lakini mkurugenzi, kuna watu labda tukumbusheni kidogo kuhusiana na taasisi ya Thamani Yangu.
Thank you.
Thamani Yangu ni taasisi ambayo sio ya kiserikali, ni taasisi ya kiraia ambayo imejikita katika kutambua thamani za watu wote. Tunadili na wanawake, vijana pamoja na watoto. Na siku za karibuni tulikuwa tuna maandalio ya shindano kwa ajili ya kutambua thamani ya vipaji vya watoto. Na mchakato ulianza mapema mwezi wa 8, tukafanya mwezi wa 9 na hatimaye mwezi wa 10 tarehe 5 tukaweza kufanya hitimisho au tunasema final, ambayo lilikuwa ni tamasha kwa ajili ya watoto kuonyesha vipaji vyao. Yeah.
Tuambie katika shindano hili la kutambua vipaji vya watoto, kwanza kwa nini mliwalenga watoto? Mnajikita na makundi matatu: watoto, vijana na wanawake.
Na wanawake.
Kwa nini msingesema tunaandaa shindano kutambua vipaji vya vijana au vya wanawake? Kwa nini watoto?
Okay. Okay. Hii ni kwa sababu unajua katika jamii yetu tumekosa, yani watoto wamekosa fursa ya kusema kwamba tunaenda kuburudika wapi. Hiyo ni sababu kubwa. Sababu pengine tukiona mashindano ya mpira uwanja wa Taifa, mara nyingi hatushuhudii mashindano ya watoto, labda ligi kuu ya watoto. Pengine tukienda kwenye mziki, disco, sijui nini, tunakuta mara nyingi zinakuwa ni za watu wazima. Sasa ni wapi kunakuwa na burudani ya watoto? Lakini hebu tukae chini sisi kama wazazi ama wazazi watarajiwa, kama wanajamii, ukiona mtoto wako anatazama Leo TV akiangalia mziki unaoimbwa na mtu mzima, kwanza unaanza kusema kwa nini unaangalia miziki ya design hiyo, si ndio? Sasa kimsingi naamini kabisa kukiwa na superstars ambao ni watoto wakiimba miziki yenye maudhui ya watoto, automatically hata mzazi utakuwa huna shaka ya kumkataza mtoto wako kutazama runinga inayoimba mziki ambao anaimba mtoto mwenzake. Yeah.
Na zaidi labda kwenye hilo niweze kuongezea ni kwamba kuna ombwe kati ya burudani kwa watoto na burudani kwa watu wakubwa. Then tunakuja kuona kwamba watu wengi tumejikita katika kutafuta suluhisho la matatizo ya watoto, kwamba ni nini ambacho kinawapata watoto, lakini hatuwezi kupata suluhisho bila kuona ni njia gani tunaweza tukaitumia. Tukiangalia kwenye rekodi za kidunia, kuna takwimu zinakuwa zinaonyesha kuna kiwango fulani cha watoto ambao wanajiua. Ni kwa nini wanajiua? Ni kwa sababu wana msongo wa mawazo. Kwamba mtu mzima akipata msongo wa mawazo anaenda sehemu yoyote, labda ataenda kunywa pombe, ataenda club, Ataenda kufanya kitu chochote, lakini mtoto anaenda wapi? Hana sehemu ambayo inaweza ikamfanya akili yake irefresh. Kwa hiyo Thamani Yangu Children Discovery Talent ni jukwaa ambalo litamweka mtoto huru, ataburudika na ombwe litakuwa limefunikwa. Yeah.
Sasa tuzungumzie umuhimu. Mnadhani kulikuwa na umuhimu gani wa kutambua vipaji vya watoto?
Ya, umuhimu upo kutambua vipaji vya watoto kwa sababu unajua kipaji ama tuanze kwanza, mtoto akienda shule, matarajio tunayataka tuyaone baadaye kwamba atakuja kuwa nani, si ndio? Sasa mwisho wa siku pale anataka kuwa nani, wengi wengi tuseme labda hata nusu ya watoto ambao tunatarajia kwamba tutapata product yao, matokeo yao baadaye inakuwa ni tofauti kidogo. Wengi wanakuwa tunapata drop off ama wanafeli ama malengo yao yanakuwa hayatimii, lakini kuna vitu ndani yao ambavyo huenda wanapenda kuviishi. Sasa hivi vipaji ni matokeo ya baadaye. Leo ana certificate, tumewapa certificate. Mwisho wa siku anaweza hata akaenda kwenye studio ama kwenye band, jamani, mimi nilishawahi kufanya moja mbili tatu na kitu cha moja mbili tatu ambacho naweza kufanya, labda naweza kuimba, naweza kuchora, naweza kufanya chochote. Kwa hiyo huenda akapata ajira, lakini pia anaweza akajianzishia kitu chake binafsi baadaye, kwa sababu tayari Thamani Yangu ilishatambua thamani ya kipaji chake.
Na zaidi ya hapo Miss Imani, kuna kawaida hata watu wazima wanaweza wakadeclare hiki kitu kwamba tunafanya kazi kupata pesa, lakini kuna watu wengi sana ambao wanafanya kazi lakini hawazifurahii kazi zao, na kuna wengine ambao wanafanya kazi lakini baada ya hapo anakwenda kufanya kitu ambacho kilikuwa ndani yake. So tunavyosema na kushangilia kwamba it's Friday means hatuko happy na kazi ambazo tunazifanya, tunashangilia weekend. Tunaangalia watu ambao wanafanya kazi wanazozipenda hawana weekend, always wanafanya kazi. Kwa hiyo tunatamani kuangalia kwamba mtoto anachokipenda ndicho aenda akafanya specialization kwenye hicho kitu. Kwa hiyo akifanya hivyo hakutakuwa na mtoto ambaye anachukia Blue Monday na hakuna mtoto atakayefurahia Friday.
Furahi day.
Nataka tuondoe ile dhana ya it's a blue Monday.
Hiyo bwana kuondoka sijui, maana wafanyakazi wengi ikifika asubuhi kwanza anakwambia yani leo ninavyoamka kwanza macho yalikuwa mazito. Nilikuwa sitamani hata kukucha kwa sababu bado nina hangover za weekend.
Jumatatu huwa ni mbaya sana.
Miss Imani, ushawahi yani kipindi unaenda kuanza shule, kama ulikuwa interested na kuanza shule, ina maana kwamba Jumapili ilikuwa ni siku kubwa kwako. Ehe, tunataka watu wawe na hiyo dhana, yani unalala unaota kwamba kesho kazini naenda kufanya wonders.
Kesho kazini naenda kufanya wonders kwa kweli.
Ehe.
Shukrani sana Sylvia Sostenes na Zainab Mziray. Tuzungumzie wazazi. Kumekuwa na dhana hii katika jamii kwamba mzazi anakaa na mwanaye lakini hatambui mtoto ana talanta gani. Na hili mimi mwenyewe nimeweza kulishuhudia na ninaweza kuwa shahidi. Nilihudhuria pale kwenye lile shindano siku ile, kuna mzazi alisema kabisa, mimi nimekaa na mwanangu tangu namzaa mpaka leo sijui, na hiki alichokifanya hapa ndo natambua leo kwamba anaweza kukifanya, na mimi mwenyewe nashangaa. Na hata baba yake ametupigia simu, nimemwambia niko shuleni kwenye nini, kwenye kikao.
Yeah. Sawa.
Unaona? Sasa unajua kitu kama kile watoto huenda kinawakosesha watoto fursa nyingi sana.
Ndio.
Labda mnadhani wazazi wana jukumu gani katika kuvipalilia ama kuzipalilia zile talanta za watoto wao na kuzikuza, kuhakikisha kwamba kama mwanangu anapenda kuchora basi anakuwa katika misingi hii mpaka anafika mkubwa anatimiza ndoto yake?
Tatizo ni kwamba wazazi wengi tunavyotarajia kupata watoto, nasema yani mimi natamani nikipata mtoto aje kuwa labda mwalimu, bila kutambua kwamba Mungu yupo katikati yetu, kwamba na kila anayemruhusu kuja duniani anaingiza kusudi lake. Kwa hiyo wazazi wengi wanakuwa wanatamani, utaona hata kwenye selection za vyuo, nataka uende ukasome ualimu kwa sababu labda una mkopo, nataka uende ukafanye hiki na hiki kwa sababu kina heshima. Wanashindwa kutambua kumbe kitu ambacho mtoto anacho ndani yake kinaweza kikaleta mafanikio sawa na kitu cha mtu mwingine. Ninao mfano wa rafiki yangu mmoja, yeye wazazi wake walitamani sana awe mwalimu, lakini alivyochagua vyuo alichagua kwa kujificha kiusiri, akaenda akafanya fine art. Alivyofanya fine art, alitaka kuwa prove wrong wazazi wake.
Akasema nitafight niende kuwa mwalimu. Kinachotakiwa ni kuwa mwalimu.
Mhm.
Kwa hiyo alifanya vitu vyake vizuri, akafanya kitu anachokipenda na hatimaye sasa hivi ni mwalimu anafundisha chuo, lakini ni mwalimu wa mambo ya fine art. Kwa hiyo kusema kwamba mtu awe nani, tuende tukaangalie mafanikio. Kwa hiyo wazazi wanalo jukumu kubwa la kutambua mtoto ni kipi anakiweza, ndicho akiweze kukipalilia na kuweza kufanya juhudi za kufanya pale.
Mhm.
Ninachotaka kuwahakikishia wazazi ni kwamba hakuna mtu ambaye ana 0% mpaka 99, lakini kila mtu ana 100%, ila zipo katika engo tofauti tofauti.
Mhm.
Kwamba si wote tutapata 100 kwenye hisabati, lakini ninaweza nikapata 100 kwenye Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Sio kwamba nitapata 100 kwenye science, nitakwenda nikapate 100 kwenye sanaa. Kwa hiyo kila mtu anayo 100, lakini inapatikana wapi?
Mhm. Mhm.
Na kwa kuongezea hapo Miss Imani, unajua mara nyingi tukiwa katika vikao vyetu huwa tunasema tusiwafanye watoto kuwa kitu, object.
Mhm. Mhm.
Watoto ni watu. Kila mmoja ana uniqueness yake katika kuumbwa. Sawa? Kwa hivyo kile alichonacho mzazi anatakiwa akitambue, na kama kuna cha ziada pia mzazi ni jukumu lake kulitambua. Kwa nini kunakuwa na hili ombwe?
Mhm.
Ni kwa sababu tu wazazi kuna Kiswahili cha kawaida tunachokitumia, tunawachukulia poa watoto wetu kwamba hawana cha zaidi ya zile directives tunazowapa. Hilo ndo tatizo kubwa linalotokea.
Mhm. Tumezungumza mengi sana mtazamaji, hii ni Jahara sehemu ya kwanza. Turudi kwenye shindano, tuambieni tathmini yenu ya haraka haraka ya shindano, labda kitu gani kipi ambacho mlikigundua, lakini pia shindano kwa ujumla lilikuwaje?
Naam. Mimi niseme kwa tathmini yangu binafsi niseme kwamba shindano lilikuwa zaidi ya tulivyotarajia.
Mhm.
Kikweli nishukuru sana watu ambao walifika na it was wonderful.
Wazungu wanasema it was wow. Mhm.
Lakini kimsingi niseme nimeshangazwa na wazazi waliokuja siku ya jana.
Mhm.
Kwa sababu kuna ile round 2 tuliyofanya mwezi wa 9 tuliokaribisha wazazi, lakini wengine hawakuja.
Mhm.
Mmoja wao ni yule ambaye jana aliconfess mwenyewe.
Yeah.
Lakini akaja akapata surprise ya ajabu na alifurahi kiukweli.
Mhm.
Na sikutarajia watoto wangeperform kitu kikubwa kama kile. Kiukweli watoto wanaweza.
Mhm.
Imani ulikuwa shahidi.
Hakika.
Sikutarajia ubunifu ambao ulitoka pale.
Mhm.
Okay, mpaka unajua tunakuwa nao mara ya mwisho tunawaambia unajua sisi hatutakuwa majaji.
Mhm.
Sisi tunawapa ile namna gani ambavyo wanatakiwa kuwa kafanye mazoezi. They did it.
Hakika.
Unexpected.
Mhm.
Yeah.
Mimi nilikuwa mpaka nikilala nikimkumbuka katoto. Natamani nirudi tena kwenye shindano.
Yeah.
Labda Sylvia, tuambie mlipata changamoto gani hasa?
Changamoto ambazo tulizipata ni zile ambazo zipo nje ya uwezo wetu.
Mhm.
Kwamba hali ya hewa ilipelekea vitu kutokwenda sawa.
Mhm.
Ina maana kwamba kwanza nilianza kupata wasiwasi.
Mhm.
Isingekuwa hali ya hewa, huenda watu ningewashindwa au tungewashindwa. Kwa sababu hiyo nikaweza kuamini kwamba Mungu huwa ana makusudi yake, akifanya kitu kinakuwa na sababu yake. Kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa shahidi, ukumbi ulikuwa umeshajaa.
Mhm.
Watu wanaokuambia kwamba jamani I'm sorry nimeshindwa kufika kwa sababu ya mvua ni wengi, na pengine labda wangeweza kushinda ambao walikuwa ndani.
Ni wengi.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa hiyo tu, lakini cha zaidi kila kitu kilikuwa sawa.
Mhm. Mhm. Shukrani sana. Labda kwa dakika mbili za mwisho tumalizie, mna wito gani kuhusiana na wazazi kutambua vipaji vya watoto wao?
Kwangu mimi kitu cha mwisho kuzungumzia ni kwamba mwisho wa safari huanzisha safari nyingine. Tupo kwenye maandalizi ya Thamani Yangu Children Discovery Talent kwa ajili ya mwaka 2020.
Mhm.
Watoto hatutowaacha nyuma kwa sababu tunatambua ndo watu wa kesho.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wazazi waendelee kufanya observation kwamba waangalie watoto wao wanaweza kitu gani na watoe nafasi.
Mhm.
Kwa sababu kupata mtoto ni kupata jukumu, ni jukumu lao kuwapeleka hapa na pale kwenda kupata kitu kikubwa. Lakini zaidi tutafute kitu ambacho kinaweza kikawa story kwa watoto. Naamini wamepata story mpya ya kuzungumza, wanakumbushana, unakumbuka tukio lile, unakumbuka mtu alifanya hivi. Kwa hiyo ile ni story nzuri ambayo haimpi ukakasi mzazi kusema kwamba mwanangu anawaza kitu gani na ni nini ambacho kimejengeka akilini mwake.
Mhm.
Yeah, kwa mimi kwa kumalizia niseme tu mkurugenzi wangu amenifilisi kidogo, isipokuwa niseme
Mhm.
Mbali na haya yaliyozungumzwa, bado wazazi wana jukumu kubwa sana la kusimamia vipaji vya watoto wao vilivyomo ndani ya watoto wao. Kwa hivyo ukaribu wao unahitajika sana, na shindano litakalofanyika mwaka 2020 litakuwa ni kubwa na naamini kuliko hili, na tunatamani wazazi waone hii fursa kwa watoto wao. Yeah.
Bila shaka hata category zitaongezeka mwakani.
Yeah, zitaongezeka, na niseme tu kwamba watambue kwamba kipaji ni zawadi asilia.
Asilia.
Yeah.
Kuna mzungumzaji mmoja siku ile alituambia kwamba tugeuze kipaji kuwa pesa. Nadhani pia ni wito kwenu wazazi kuhakikisha kwamba unatambua kipaji cha mtoto wako mapema sana. Kuna watoto walikuwa wanacheza mpaka mtu unashangaa amejifunzia wapi. Mtazamaji, hii ni Jahara sehemu ya kwanza, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha. Nikukumbushe tu tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa kutambua vipaji vya watoto mapema wakiwa wangali wadogo, na tulikuwa na Sylvia Sostenes ambaye ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Thamani Yangu, ambao ndio hasa waliandaa shindano la kutambua vipaji vya watoto, kwa kimombo wanaita Children's Talent Discovery. Lakini pia tulikuwa na katibu mtendaji wa taasisi hiyo ambaye ni Zainab Mziray. Mimi ni Imani Henrick na kuaga kwa sasa, usiondoke, tutarudi hapa kwa Jahara sehemu ya pili.